Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema anatumai kuwa mkutano wa kilele wa viongozi wa Afrika utakaofunguliwa mjini St Petersburg wanajua hasa ni nani wa kulaumiwa kwa hali ya sasa, alisema Blinken ambaye anazuru New Zealand. Natarajia Urusi itasikia hili wazi kutoka kwa washirika wetu wa Kiafrika. Tangu Julai 17, wakati Urusi ilisimamisha ushirika katika mpango wa nafaka wa Ukraine ambao ulihakikisha usafirishaji salama wa chakula kutoka kwa bandari za Ukraine, bei ya ngano kwenye soko la hisa la Chicago imepanda kwa asilimia 20, sio tu kutoka nje ya mpango huo. Wamefanya nini tangu waondoke? Walipiga mabomu mara kwa mara katika bandari ya Odessa, walipandikiza mabomu ya ardhini katika Bahari Nyeusi, walitishia usafirishaji waziwazi. Inatumia ujumbe wazi kabisa, Blinken alisema. Urusi iliripoti kuwa mkutano huo utahudhuriwa na wajumbe kutoka nchi 49 za Afrika, lakini ni wakuu wa nchi 17 pekee watakaohudhuria. Mnamo mwaka wa 2019 katika hafla kama hiyo ya mwisho kulikuwa na wakuu wa nchi 45. Na hii ni Nia Media tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni Nia Media kwa habari zaidi. Unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.